Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na kitabu chetu Usulu min ilmi al-usuli cha Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen rahimallahu ta'ala. Tulishia katika mada inayozungumzia al-ilmu, elimu. Taarifuhu, utambulisho wa elimu. Al-ilmu idraku shay'un, ni kudiriki kitu, alama, juu ya kile ambacho huwa alaihi, pana juu yake kitu hicho, idrakan jazima, kudiriki kwa kukata pasipokuwa na shaka au kutokifahamu. Ka idraki anna kulla akbar, hakika kila kubwa, min aljuz'i, imetokana na sehemu. Wa anna niyata shartu, na hakika nia ni sharti, fil ibadati, katika ibada. Fakharaja biqaulina, basi pakatoka katika kauli yetu, idraku shay'un, kudiliki kitu, adamu alidraku, pamekosekana kudiliki, bikulliyati, kwa kila kitu mtu kukifahamu. Kwa hiyo mtu akiitwa mwanachuoni haina maana kuwa na jina la wanachuoni anafahamu vitu vyote, hapana. Kuna baadhi ya vitu anavifahamu na kuna baadhi ya vitu havifahamu. Na mtu kuitwa kuwa ana elimu haina maana kwamba elimu yake ndiye anafahamu kila kitu, hapana. Kuna ambavyo anavyovifahamu na kuna ambavyo asivyovifahamu. Wayusamma, na huitwa hali hiyo aljahlu albasit, kwamba mjinga wakati, mjinga wakati na kati. Mithlu, mfano, an yusala mata kanat ghazwat Badri, ni kuulizwa kwake yeye muda gani ulikuwa yalikuwa mapigano ya vita vya Badri. An yakula au fayaqulu, basi anasema la adri, sijui. Anasema sijui. Kwa hiyo kusema kwake sijui, basi huyo anaitwa aljahlu albasit, kwamba ni mjinga wakati na kati. Sio kusema sijui ndiyo hajui kabisa, ana ilmu, hapana, bali ana ilmu isipokuwa hili limempita kwake halifahamu. Wakadhalika wa kharaja biqaulina, na pakatoka katika kauli yetu, alama, juu ya kile ambacho huwa alaihi, pana juu yake, idrakuhu, kudiriki kwake, ala wajhi, juu ya muonekano au juu ya njia, yukhalifu ma, hutofautiana na vile ambavyo huwa alaihi, juu ya kipo mbali na iko kitu. Wayusamma, na huitwa mtu huyo aljahlu murakkabu, mjinga aliyopandana. Kwa nini? Kwamba anaonesha kwamba anakifahamu kitu, kisha kile kitu anakieleza nje na mahusiano na kile kitu, au kama alivyosema hapo mtunzi, yukhalifu ma huwa alayhi, anazungumzia kitu ambacho anaonesha anakifahamu, lakini kukieleza anaeleza kwa picha ambayo nje na vile ambavyo kile kitu kilivyo. Kwa hiyo huyu anaitwa aljahlu murakabu. Mithlu, mfano, an yusala, anaulizwa, mata kanat ghazwa albadri, muda gani vilikuwa vita vya Badri. Fayaqul, basi anasema mtu huyo, fi sanati thalithati min alhijra, anasema kwamba vita vimetokea katika mwaka wa tatu wa hijra, na hilo sio kweli. Kwa hiyo kwamba amethibitisha kwamba anafahamu kujua kwa vita vya Badri, kisha anaulizwa swali Kuhusiana na vita vya Badri, anaeleza vile kinyume na tukio la vita vya Badri na muda ambao uliotokea hivyo vita vya Badri. Kwa hiyo huyu anaitwa aljahl murakkab, na hao ndio wako wengi sana katika zama hizi. Wa kharaja biqaulina, na pakatoka katika kauli yako, kauli yetu, idrakan jaziman, kudiriki kwa kukata. Idraku shay'un, ni hali ya kudiriki kitu, idrakan ghaira jazima, na kudiriki pasipo na kukata, bihaithu, kwa sifa, yahtamilu indahu, kwamba anachukua anabeba kwake yeye, an yakuna ala ghairi wajhi, kukieleza kitu ambacho sio vile ilivyo, kueleza kitu ambacho sio njia yake, sio vile ilivyo. Alladhi, kwa yule ambaye adarakahu, yeye ameidiliki kile kitu. Kimfano, namuuliza mtu, je, unayafahamu maji? Mtu akwambia naam, nayafahamu. Haya, unayafahamu maji kwa hali gani? Anayaeleza hayo maji kwa sifa ambayo haibebani na sifa ya maji. Ima anaeleza maji kwamba maji rangi yake ni nyekundu, yana ladha ya chumvi au yana ladha ya sukari, ni kama hivi. Anaeleza nje na vile na sifa ya hayo maji kwa yule ambaye anayafahamu hayo maji. Fala yusamma dhalika ilman, hatoitwa mtu huyo au kueleza huko ni mtu huyo anajua au ni utambuzi, hapatoitwa hivyo. Thumma, kisha, intarjaha indahu, akipewa nguvu kwake yeye, ahadu ihtimalaini, moja katika nafasi mbili, sawa, moja katika nafasi mbili, bimaana kwamba akatoa maelezo kisha yakatoka maelezo mengine, hayo maelezo yakatia nguvu kutokana na maelezo yake. Farajihu dhanna, basi ile rajih ambayo imekuja kwa niaba kutia nguvu ile inaitwa dhanna. Wal marjuh, na kile ambacho chenye kutiwa nguvu baada yale ya kuja maelezo chenye kutia nguvu kile kilichokuwa dhaifu, wahmun, huitwa nini? Wahmu. Wahmu ni nini? Tufahamu. Wahmu, wanachuoni wanatuambia huwa i'tiqadu shay'un, nako ni kule kuitakidi kitu, maa kaunihi, pamoja na kuwa hiko kitu marjuhan, ni dhaifu, kimetiwa nguvu, au idrakun, au kudiriki kitu, ala khilafi haqiqatihi, juu ya vile kinyume na nini, ule uhalisia wa kile kitu. Ni wanachuoni wanatuambia hivi. Kisha tukaendelea ndani ya kitabu chetu, wa intasawiyal amraini, wa intasawiyal amrani, na yakiwa sawa mambo mawili, fahuwa shakkun, basi hiyo ni nini? Ni shaka. Shaka ni nini? Wanachuoni wanatuambia huwa taraddud, nako ni kuzingazinga, yani kutokuwa na, yani tuseme kutopatikana kimoja kumzidi ni kuzingazinga. Kiswahili fasaha mimi nakifahamu hivi, kuto kuzingazinga baina amraini, kati ya mambo mawili, kwamba moja lisimzidi mwenzake. Kwa hali gani? Mutasawiyaini, kwa sifa hivyo viwili kuwa sawa, duna tarjihi ahduhuma, pasipo na kutia nguvu moja katika hivyo viwili vyenye kuzingazinga, alal akhar, juu ya mwenzie au juu ya kitu kingine. Hiyo ni shaka. Kwa hiyo tumeona baina ya utofauti wahmu na shaka. Wa bihadha tabayyana, na kwa jambo hili kukabainika, anna taallaqa, hakika kufungamana, alidrak, kule kudiriki, bil ashiyai kalati, majambo kama vile yafuatayo. Moja, jambo la kwanza, alilmu, wa huwa, nayo hiyo ilmu, idraku shay'un, ni kudiriki kitu, ala ma huwa alayhi, juu ya kile ambacho kipo juu yake, idrakan jazima, kudiriki kwa njia ya kukata. Thani, jambo la pili, aljahlu, ujinga. Sawa, aljahlu basit, Ujinga wa kati na kati, wa huwa adamu idrak bikullia, ni kule kudiriki, kuto kudiriki jambo kwa ilmu ya kufahamu kila kitu, isipokuwa kuna baadhi ya vitu unavifahamu, kuna vingine uvifahamu. Athalith, jambo la tatu, aljahlu murakkabu, ujinga uliopandana, wa huwa idraku shay'un, nako ni kule kudiriki jambo, ala wajhi, juu ya muonekano au juu ya sifa, yukhalifu, huenda kinyume, ma, kwa hali ambayo huwa alayhi, juu ya kile ambacho kipo na sifa hiyo. Mfano kama vile unaambiwa elezea gari, gari unalifahamu, unasema ndio nalifahamu. Haya, hebu lielezee. Unasema gari linaruka, gari linaingia ndani ya maji. Kwa hiyo unatoa sifa ambazo nje na ile ambayo chenye kusifiwa au ile ambayo ina sifa ambayo wewe unaitolea sifa ina utofauti. Arabiu ya nne, dhanna. Dhanna wa huwa idraku shay'un, dhanna pia ni kudiriki kitu, ma ihtimali dhiddu marjuhu, juu ya kubeba kinyume na ile yenye kutiwa nguvu au ni ile ambayo ina udhaifu. Khamis ya tano, wahmu. Wahmu wa huwa idraku shay'un, nako ni kule kudiriki jambo, ma ihtimali dhiddu rajih, pamoja na kubeba kinyume na ile raji yenye kutia nguvu. Pia shaka wa huwa idraku shay'un, nako ni kudiriki kitu, ma ihtimali, pamoja na kuchukua au kubeba dhiddu musawi, kinyume na kulingana. Vitu hivi vitano ndio vitu ambavyo muhimu watu wavifahamu na kuhifadhi. Aqsamu ilmu, mafungu ya ilmu. Yanqasimu ilmu, hugawika ilmu ila qismaini, mafungu mawili. Fungu la kwanza dharuria, fungu la pili nadharia. Fadharuria, basi dharuria ma ni ile ambayo yakunu idraku maalumu, ni kule kudiriki kitu maalumu, fihi, pana ndani yake, dharuria, dharuriyan, kuna ulazima wa kidharura, unazosema hivi, bihaithu, kwa sifa, yataru ilaihi, analazimika kwake yeye, min ghairi nadhar, pasipo na kutazama popote, wala istidlali, wala kutafuta zile njia ambayo ya kukipata hiko kitu ili akitolee nini majibu, hahitaji njia. Kalilmu, kama vile kalilmi, kama vile elimu, bi anna kulla akbaru, kwa hakika kila kubwa, min aljuzi, imetokana na sehemu. Wa anna nara, na hakika moto, haratu, ni wa nini? Kwa joto. Wa anna Muhammadan rasulullah, na hakika Muhammad mtume wa Allah. Kwa hiyo ukisema kukamuuliza mtu kutokana na moto, wala huo moto kuuelezea hauhitaji mtu atafute dalili, atafute njia ambayo auweze kuuelezea moto. Mfano aeke mkono apate kuungua kisha aanze kuelezea. Hapana, isipokuwa mtu kimuuliza kuhusiana na moto, anauelezea moto pasipo na nini, kutumia njia ya kuweza kuielezea huo moto, au akausome au tafute moto, akishauona moto kisha aanze kuelezea. Na pia kumweleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia hapahitaji istidlala. Sema istidlala ni njia ambayo ya kwenda kusoma, kisha baada ya hapo mtu amwelezee Muhammad ni mtu gani. Mfano mtu akuuliza Muhammad ni nani, wala huwezi kusema bwana, ngoja nikasome kwenye hadithi nione kwanza Muhammad ni nani. Utasema Rasulullah, ni mtume wa Allah. Tayib, na hivyo na mifano mingine hahitaji istidlala. Wa aina ya pili nadharia, ilmu ya nadharia, maana ile ambayo yahtaju ila nadhari wal istidlal, kwamba inahitaji nadhar, ina maana ukafanye bahthi, ukachunguze, ukatalii, sawa, pamoja na istidlala. Istidlala ni zile njia ambazo unaweza ukazitumia ili uweze kupata jibu kile ambacho ulichokiulizwa. Kalilmi biujubi ania, kama vile ilmu Ya uwajibu wa nia, kwamba huwezi kutoa kwa akili yako, lazima ukasome hadithi za Mtume swalla sallam, lazima ukasome vitabu mbalimbali za wanachuoni, fi salati, katika swala, pamoja na habari zingine ambazo zinahitaji upate njia, upate miongozo ili uweze kutoa jibu. Nadhani tusimame hapa biaunillah, tutakuja kuendelea alkalam.